Yako ni mbaya sana. Wewe sema hiyo ni wito ambao Mungu ameniitia niimbe. Wewe fanya vile Mungu anavyotaka ufanye. Usisikilize wanadamu wanasema nini. Wewe msikilize Mungu aliye juu sana anasema nini kwa habari ya maisha yako, na hayo ndio ambayo unatakiwa uyafuate kwa jina la Yesu. Kama Mungu ameahidi utapona, mwanadamu ni nani anayesema utapona? Amen. Ndio maana unashangaa kuna muda mwingine, hebu sema amen. Nikwambie, ukiwakuta wale watu wako hivi wanaongea, wanasema huyu dada yani hata hajaolewa, yani huyu dada mbona amekaa, yani hata kuolewa hajaolewa, yani hata kuolewa hajaolewa. Yani ukimwona mtu ana discuss sana maisha ya watu, ujue huyu ni wakala amekaa njiani. Amekaa njiani kwa ajili ya kuzuia, kwa sababu anaelewa kuna kakitu umekaribia kukapokea, na kale kakitu unakojaribu kukapokea, yeye ndo anatumika kwa ajili ya kukazuia. Atasema maneno mabaya ili moyo wako uumie, na moyo ukishaumia hakuna kitu kibaya. Hebu sema amen. Unajua ni mara mia mtu aongee mengine ila asikuongelee. Akikuongelea hata kama ni nani, kuna moyo, kuna mtu moyo unapata ghadhabu, hata kuomba unakatika, unaacha. Nataka sasa moyoni mwako uache kumtazama kama ni mtu ukasema yule ni mtu tu. Hapana, ila rohoni yule mtu amevaa ndio maana unashangaa kuna andiko linasema utawaona nje wanafanana kama kondoo, lakini ndani nani? Mbwa mwitu. Yaani ina maana nje analia me me, lakini ndani ndivyo alivyo. Amen. Adui ndivyo alivyo, anaingia ndani ya mtu anakuambia unaenda kusali wapi wewe? Kanisa gani hilo? Unafuata nini hapo? Umemwona baba? Yaani maneno ni mengi ya ajabu ajabu. Wewe huyo unatakiwa unamweka tu kwenye group, huyu ni adui, ananizuia mimi kwenda kwenye kusudi langu. Ndio maana mimi nampenda yule mtu ambaye anasema hivi. Mwingine utashangaa kuna watu wanasema mnaenda kanisani, hilo kanisa la wezi. Wewe unawaza I say, hata kama waseme yule kanisa ni la wizi, waseme yule mchungaji ni mwizi, waseme yule mchungaji maneno mabaya, ukiwaza ukasema hivi, mimi naenda pale niache kwa sababu najua kusudi lake linalandana na kusudi langu, wewe umepona. Amen. Ila kuna watu ukiona unapata ghadhabu unaanza ila ni kweli. Ila. Inaweza kama hebu chambua, chambua. Unachambua, wanakuchambulia. Hata kanisani unachambuliwa, unaanguka kiroho. Unaanguka. Mimi nakumbuka kuna binti nilimsogezaga karibu vibaya mno. Alikuwa hajakaa strong na nimejifunza kuto kumsogeza mtu karibu. Ukimsogeza mtu karibu hajakaa strong, anadondoka na anapotea vibaya mno. Nikamsogeza yule binti kanisani, nadhani hata nyinyi mnakumbukaga. Nikamsogeza binti, alikuwa ni makini vibaya mno. Ukimwagiza kazi ya kimungu anaifanya pasipokuwa na, yani uwezo ukampigia simu au ukamuuliza chochote, ila anaifanya kwa umakini mkubwa sana. Na mpaka alikuwa akisema baba, nataka kusafiri, moyo wangu ulikuwa unawaza anaenda atakaa muda gani. Lakini baadaye nikamsogeza karibu, kumsogeza karibu adui akampiga, na alipompiga mpaka leo hata nikikutana naye njiani anawaza, anasema baba, yani sijui tu ilikuwaje, lakini zidi tu kuniombea. Huyu ni mtu alipigwa. Una uwezekano mkubwa wa kupigwa. Ishi tu unapotaka kuelekea kwenye yale mafanikio. Ndio maana hebu sema amen. Ukitaka kama watu utakubaliana na mimi, mtu ambaye umeshawahi kufunga ndoa, hata kama unaishi na mwanaume hamjafunga ndoa, siku ukitaka kufunga ndoa ukasema nataka nibariki ndoa, kuna vita kubwa itainuka kwenye maisha hujawahi kuona. Vita itainuka kubwa, au unapotaka kuolewa tu, au hata unapotaka kuchumbiwa tu, utashangaa ndoa almost imebakia kama wiki moja, utashangaa ndoa imekuwa na maneno mengi kweli. Au unapotaka kuchumbiwa kwa huku kwetu Usukumani, nikwambie ndoa zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa mfano, unapoenda kwa mfano, unaposema unaenda kwa Wamasai, kuna Wamasai wametofautiana. Kuna Wamasai wengine ukienda kufunga ndoa mnamtafuta yule mzee ambaye amekula chumvi nyingi. Kwa mfano hapo kanisani tunaweza kusema nani ambaye anaweza kawa anafungisha ndoa ni mzee Hamisi na bibi Rusi, kama wangekuwa ni Wamasai wale wa ndani zaidi. Ukifika pale kwake anachukua usinga, akichukua usinga anautemea mate, akiutemea mate anauchapa juu yenu, chop chop chop. Hiyo ni ndoa, na hiyo kiserikali inajulikana hiyo ni ndoa ya kimila. Kwa mfano hata kwetu Usukumani, ukitaka kuolewa zamani hakuna ndoa, unashangaa tu wanapiga marakangwa marakangwa, mnakuja mmejificha kwenye mapikipiki, mnaingia ndani chup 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 chup.
Baadaye baada ya muda binti anakaa siku mbili tatu ndani ya nne ya tano. Ile kwa lugha nyingine ni ndoa, inaitwa ndoa ya kimila. Amen. Ila shetani hata ile waga haitaki. Ila angalia, watu wote ambao waga wanakaribia kufunga ndoa hata za vile, kuna vita kubwa waga inainuka.
Amina.
Yaani yoyote vita yoyote tu. Adui anasimama, yaani anachokiwaza, adui anawaza. Mchawi aweza kaja akasema sitaki uolewe, ila kuna watu watainuka, wataongea maneno mabaya. Hata mama mkwe utazushiwa mchawi, ukifumba tu macho hivi, jicho lilikuwa linakuuma, anasema unaoa sehemu kwa mchawi. Ina maana yule ni adui amesimama kuzuia lile kusudi. Sasa walokole wengi tunawaza haya ni mambo ya kimwili. Sio mambo ya kimwili. Inabidi unaingia ulimwengu wa rohoni, unashughulika nayo kwa jina la Yesu. Na unaposhughulika nayo utashangaa watu wanakusemea vizuri, utashangaa watu wanakuongelea vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen.